Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nina masikitiko na huzuni ndani ya moyo wangu baada ya kuona kitendo cha msemaji wa timu ya Simba, sijui hata bwana Ali nani yule bwana yule Ahmed Ally, kusimama na kuanza kubeza ushindi wa timu ya Yanga wakati Yanga inacheza na timu ya South Africa. Na ikumbuke timu ya Yanga niliibariki ili iweze kufanya vyema na Watanzania mkaona na mkashuhudia, na ikafanya vyema sawasawa na neno la mchungaji wa taifa, mimi nabii wa Bwana, kama Mungu alivyonijalia. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 5 2023. Naomba nitoe onyo kwa mashabiki wote wa timu ya Simba na kwa viongozi wote walio kinyume na timu ya Yanga. Wanatakiwa waache uchawi na ushirikina. Wanatakiwa sasa hivi timu ya Yanga nimeshaibariki, nimebarikiwa na inafanya vizuri kwa neno langu na si kwa neno la mtu yoyote. Nimeumizwa sana. Timu ya Simba inasema kwamba Yanga imecheza timu dhaifu. Kama timu ni dhaifu, mbona wao hawajapenya? Kumbuka Yanga walitoa sadaka, na sadaka ile ilitolewa na msemaji wao, afisa habari wao, nani, ndugu yangu bwana mdogo anaitwa Ali Kamwe. Lakini today niko hapa kudhibitisha ni lengo la Mungu na ni makusudi ya Mungu Yanga kuchukua kombe la hilo ligi ya Afrika inayoendelea. Lakini bado Yanga na wadai. Haya magoli mawili nilio hapa hapo uwanja wa Taifa, kuna mdada mmoja alijitolea kalipa milioni 2. Ni mfanyabiashara mkubwa kabisa, anaitwa Razia Razia. Lakini mtu mwingine anaitwa Lecho Nangwa, pamoja na mwingine anaitwa Muhammad Wazirigao. Hawa ndio walibeba Yanga. Lakini mtu mwingine aliyeshiriki kutoa ile fedha ya ushindi ile 200,000 ya kwanza anaitwa Mr. Ngwesa, anaishi Uingereza. Hawa wote walikabidhi sadaka zao. Lakini viongozi wa Yanga bado hamjatoa ile ya South Africa. Nahitaji milioni 2 kutoka South Africa, sababu mimi niliwa bless na sadaka hiyo ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na mkumbuke hivi, nina ujenzi. Kwa hiyo hiyo sadaka inatakiwa, hiyo sadaka ya shukrani ikaifanye kazi ya Mungu kwa kuijenga kazi ya Mungu. Kwa hiyo kama msipofanya hivyo na mnaamua kuingia tarehe 28 uwanjani na hatimaye kwenda kufanya marudiano kule, mimi sitakwenda na nyinyi. Leo sasa natoa kauli yangu. Kwa hiyo nitakuwa leo najinawa, nitakuwa najiondoa kwenye kuiombea timu ya Yanga, kupiga magoti kwa ajili yake. Kama hamtotekeleza mkaingia kwenye mechi ya tarehe 28 Jumapili hii mwezi wa 5 2023 bila kutoa sadaka, mimi nitajitoa kwenu. Lazima mkumbuke mimi ndiye ambaye nimewapa unabii wa neno la Bwana kwamba mtachukua kombe. Hakuna kiongozi wa Yanga asiyejua hili, lakini dharau ni nyingi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan sasa amefikia, ameamua kutoa kila goli moja milioni 20. Ina kwenye milioni 1 ya kwangu ni milioni 2. Kwa nina uwezo wa kuwapa magoli 4, magoli 5 mkashinda. Je, milioni 10 mtaitoa? Ikiwa tu hii milioni 2 hamjatoa mpaka leo. Mimi sio nabii wa mchongo kama mnavyoniita au mchungaji wa mchongo. Na ninasikitishwa sana na wachambuzi wa Bongo. Tanzania saa hizi tuna wachambuzi wapumbavu wenye utapiamlo. Haiwezekani ukawa mchambuzi ukasimama kuzungumza mabaya juu ya timu ambayo inawakilisha taifa. Nami niwaambie wachambuzi wote wanaoitakia mabaya timu ya Yanga, hawa ni wachawi, ni washirikina, na hawa hawana lolote hapa duniani. Meleko, ninataka viongozi yote tuwe kitu kimoja. Melazuri. Kwa hiyo jambo la sadaka Ni lazima kila mmoja aweze kutekeleza. Sijui maneno anazungumza. Kwa hiyo niombe viongozi wa Yanga. Rais wa Yanga anaitwa si bwana nani yule? Anaitwa nani yule jamani wa habari? Engineer Hersi. Wewe ndio rais wa Yanga. Niongee na wewe mimi kama mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, niliyetoa tamko wa kuivusha timu ya Yanga. Niseme hivi, wewe ndio rais. Sadaka ambayo nasema mtoe, hamtoi kwenye mifuko yenu wala mishahara yenu. Ni ile inayotoka kwenye fedha za Mheshimiwa Rais. Sitaki za mfukoni mwenu, hii inayotoka. Sasa kama hata pesa ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa kwenu kama baraka na mnashindwa kutoa sadaka, kweli inakuwaje hapo? Kwa hiyo naomba niseme, na wadai milioni 2 ya South Africa. Niliwapa magoli mawili na nilitabiri hayo mawili mbele ya stendi ya Mbezi, wananchi wakaona, wakasikia na mkapokea ushindi. Lakini hamjatoa sadaka mpaka leo. Na niliwaambia kabisa kila goli moja kwenye milioni 10, milioni 1 ni kwa ajili ya zaka, sadaka ya shukrani. Kwa hiyo nataka niwaambie ukweli. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Mimi nzuri na nitoe onyo kwa wachambuzi kuanzia leo hii tarehe 25 ya mwezi wa 5 2023. Leo tarehe 5, tarehe 25 ni tarehe isiyogawanyika. Lazima muelewe. Na Yanga wamefanya press yao leo tarehe 25 kabla ya kufanya mimi hapa siku isiyogawanyika. Lakini neno la Mungu ndio hapa ushindi wa kufanya vyema, na ndio sababu nahitaji sadaka. Na ninataka mjue kwamba hakuna kitu duniani kinachojiendesha bila Mungu. Na msiwaaminishe wa Tanzania kwamba mpira ni wa shetani. Mpira sio wa shetani, ni michezo mizuri yenye baraka. Hizo viongozi wa Yanga, viongozi wote. Yaani sasa hivi sitaki shabiki. Sitaki shabiki yoyote kuleta sadaka kwa ajili ya nini? Ya timu ya kwa ajili ya ile nataka ile South Africa. Msipolipa South Africa, hebu nipeni maji hayo. Nataka ninawe. Nitakuwa na wanawa. Fungulia maji hayo. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nitakuwa na wanawa. Hivi viwaya vyenu hivi leo ngoja nivitoe tu. Sababu ni ndefu. Iko hivi. Mimi nitakuwa, hebu nimwagilizie hapa. Nitakuwa na nawa. Ninainawa timu ya Yanga msipoleta hiyo shilingi milioni 2 ya magoli manne ya South Africa. Ili mnapo tarehe 28 nataka niwape tamko tarehe 27. Namna gani mtashinda, namna gani itakuwa hizo mechi. Umeona? Kwa msipoleta today kabla hiyo mechi, mimi sihusiki na majanga yote ambayo atakuta mbele ya safari. Nataka mjue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa taifa, nabii. Ninachokifanya sibahatishi. Sibahatishi. Na ndio maana naita vyombo vya habari kutoa unabii. Naita vyombo vya habari kutoa unabii. Sizungumzie chumbani kwangu, wao mimi si kama watu wengine. Wasubiri Yanga ikishinda na watokea mimi nitabiri siku fulani. Mimi ninazungumza kabla leo tarehe 25 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 5 2023. Kwa hiyo niwaagize viongozi wa Yanga. Sitaki baadaye tushitane uchawi. Mimi sio mchawi, mimi ni mchungaji wa taifa. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kuweka challenge kuwapa motisha. Kwenye ile motisha mnashindwa nini kutoa milioni 1? Hata kama huko wote mmeshindwa kufanya, wote kwa mjafanya. Zaidi ile fedha ambayo nilimwagiza Alikabwe na Manara atoe. Ndio akanipa ofisini kwao pale. Tarehe 30 mwezi uliopita. Ndio alinipa pale ofisini kwao ile. Hiyo baada ya kunipa nikaruhusu wafanyaje sasa waweza kuingia nini nusu finali. Na nilizungumza pale na waingiza leo nusu finali. Na waliingia. Wakacheza timu South Africa, nikamwambia leo mnagonga mbili huku na mnagonga kule mbili. Na ikawezekana. Kwa nini msione thamani yangu hii? Mmekaa tu na baadhi ya wapotoshaji mitandao ya kijamii. Hey, wanakata clip. Lakini today msiingie kwenye mechi tarehe 28 kama hamjatumia sadaka. Kwa kama hizo laki milioni 2 mmeshindwa kutoa, je, hizo milioni ngapi ngapi mtatoa kwa goli? Sababu naweza kupa magoli 5 mkagonga. Wale ambao wanaosema kama wana nguvu kuliko nyinyi, tunaoweza kuwafunga kama miguu yao. Tunaoweza kukamata macho yao wasione mpira. Iwe ni Mwarabu, iwe ni Mhindi, ni Msomali, mnacheza naye pale. Hiyo nguvu ninayo, uwezo ninao. Kwa lazima sasa kama hii milioni 2 imeshindwa kutoa na sio za kwenu na mmepata zote, Mheshimiwa Rais. Je, hizi ambazo milioni 20 zinatoka kwa goli moja, tuheshimiane. Tuheshimiane na mniheshimu.
Mimi ni mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Ninapiga magoti mweni, magoti yangu mpaka yameota sugu. Magoti yangu mpaka yameota sugu. Na bahati yangu haikunjuki. Magoti yameota sugu. Ninapiga magoti na mradi masaa matatu. Hivi masaa matatu naombea Yanga nipate ushindi. Alafu tulia mtoto sadaka. Kwa Mheshimiwa Rais wa timu ya Yanga, Engineer, kwa hiyo nahitaji sadaka ije kabla tarehe 28. Na mnikabidhi mbele za watu au mbele ya vyombo vya habari. Mmempata vizuri? Na mnikabidhi. Na kama mtatuma pote mbali. Niseme tena. Niwaonye. Kwanza nimpongeze Mo Dewji. Mo Dewji ndio rais wa Simba, si ndio?
Rais wa
Rais wa heshima. Huyu Mo Dewji amekuwa ni muungwana. Alipongeza timu ya Yanga imefanya vizuri. Hii vidamba vidamba hivi. Mnaongea vitu gani vikipuzi kama hivyo? Mnaongea vitu gani? Kwa nataka niwaambie hasa wachambuzi nyinyi wa Bongo, acheni upumbavu, acheni ujinga, simameni na mnene mazuri juu ya timu ya nini? Ya timu ya Yanga. Mmesimama hawatoboi. Acheni mambo ya kishirikina hayo. Kutoboa Yanga lazima watoboe. Lakini jambo la msingi lazima ili watoboe sasa ile sadaka yapatanishi. Na kama mtu niamini jambo hili haina shida. Pesa za kwenu si za kwangu. Kwa mkiona ni mnastahili toweni, mkiona haiwezekani kwamba naongea uongo acheni. Mkiona Yanga mnastahili kutoa ile milioni 2 ya South Africa ya ile timu ambayo inawapa ushindi sadaka, kama mtatoa toweni. Kama mtakataa acheni. So lazima ni za kwenu, mtazamisha za kwenu. Na kwa sababu mkitoa hizi ndio hizi kwa milioni 20 tatajia magoli ya kushinda. Kwamba mtashinda magoli mangapi? Goli la kwanza, goli la pili mangapi? Au mtafungwa au itakuwaje? Mimi ndio mwenye majibu. Na majibu hayo nataka niwape tarehe ngapi? Niwape tarehe 27 kabla mechi. Kwa leo tarehe 25 mna siku mbili za kujifikiria. Kwa kusema hayo, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, Komando Mashimo. Ninawapenda sana na wafili love sana. I love you.